Mmoja mzuri wa kiangazi, baba na binti yake wa miaka 9 walikuwa wakiogelea katika mawimbi ya bahari. Walirukaruka huku na huko katika mawimbi ya bahari kabla wakati ghafla mawimbi yalipoanza kupwa kwa haraka na kwa ghadhabu sana. Kwa upesi yalimchukua binti huyu na kumpeleka mbali kabisa kiasi kwamba baba yake hakuweza kumfikia. Baba yake alihitaji msaada wa haraka sana, kwani kama asingefanya hivyo basi angeweza kumpoteza binti yake. Kwa nasibu, baba yake aliita na kupiga kelele kwa nguvu kwamba ogelea kwa utulivu, elea vizuri, usiogope, subiri tu nitakuja kukuchukua. Kisha baba yake akaondoka na kwenda nje na kutafuta mtumbwi na pia kuwapigia kelele wale ambao walikuwa ni waogeleaji waje kumsaidia. Kwa huzuni, alipofika eneo lile ambalo alikuwa amemwacha binti yake, kwa kushangaza hakuwa pale. Binti yake alikuwa amepelekwa mbali zaidi. Walipomfikia, kwa furaha walishangaa kumwona binti yule akielea kwa utulivu kabisa kama baba yake alivyomwambia. Baadaye alipoulizwa kwamba ni nini kilimfanya aweze kustahimili yale mawimbi na aweze kuelea mpaka muda ule, yule binti alijibu akisema, nilimwamini baba yangu, niliamini maneno ya baba yangu na niliyafuata maagizo ya baba yangu ambayo aliniambia kwamba nielee kwa utulivu, kwani si muda atakuja kunichukua. Ndugu mpenzi mtazamaji, Mungu wetu ametuahidi kwamba ni lazima atakuja kutuchukua. Je, unapoelea katika shida za dunia, ni kwa kiasi gani umekaa kutafakari ahadi na maagizo ambayo Mungu ametupatia kwamba ukiyafuata tu utakuwa salama, naye atakuja atakuchukua ukiwa salama. Tumaini tulio nalo katika Wakristo, hasa tunaoishi katika karne hii ya 21, sambamba na shida, maafa, kuna tumaini ambalo Mungu alituambia kwamba atakuja kutuchukua. Dumu katika kuamini hilo. Hakika Yesu Kristo atarudi kutuchukua. Naitwa Baraka Tossy kwa ajili ya Tossy Media Channel.